Lakini kama anahitaji makombe aende Simba au Yanga. Yaani uhakika wa namba nao 100%, sijaona mtu wa kumnyang'anya namba pale.
Ana namba yake ipo.
Yaani Feisal aende Yanga, namba anayo. Ila kitakachokuja kukosi ni kitu kimoja, uhakika wa kucheza muda mwingi, kwa sababu unaweza kuanzia benchi au ukaanza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hapa katikati zimetokea tetesi za kwamba pengine Feisal Salum mkataba wake unaelekea ukingoni. Wengine wanasema anaweza karudi Yanga, wengine wanasema pengine ni muda sahihi wa kwenda kuivaa jezi nyekundu na nyeupe. Chuma cha Mjerumani, unaiona nafasi ya Fei Toto kuweza kuchezea hivi vilabu viwili kwa mara nyingine tena, hasa Simba ambako bado hajaonyesha kile ambacho ameweza kujaliwa?
Kwanza kwa maisha yake Feisal ya bila sifa ya vikombe, ya bila sifa ya shangwe la wanachama na mashabiki wa timu hizi mbili, ni yeye kuangalia maisha yake. Kuangalia maisha yake. Hizi timu zipo na washapita watu wengi. Sasa unajua, mimi sio jambo baya kuweza kujiunga na Simba au Yanga, lakini je, mustakabali wa maisha yake na kikosi cha Azam FC? Kama itatokea Azam wanaweza kumuofa kitu ambacho Simba Yanga hawana mpango ama hawataweza, ni aheri atulie Azam FC, kwa sababu mshahara anaolipwa Feisal Salum Azam FC sio mshahara ambao alikuwa analipwa Yanga Afrika. Kwa hiyo kuna maisha ya mpira na kuna maisha baada ya mpira. Nazungumza kama Mtanzania mwenzangu, kwa sababu sometimes hizi timu unaweza ukaona sifa ya jina kubwa tu, lakini mwisho wa siku maisha yako yakawa ni magumu kweli kweli. Na hizi timu zipo katika mpango mkakati wa kisiasa kwa asili, hazimilikiwi na mtu, zinamilikiwa na wanachama, zinamilikiwa na watu. Unaelewa vizuri? Kama pesa ambayo analipwa ni kweli milioni 23, hata kama mimi Simba Yanga siendi.
Anataka milioni 70 kuweza kusalia Azam. Hizo ni tetesi ambazo hatuna uhakika nazo.
Milioni 70 ambayo naitaka Azam, labda kama ni ya kuwatingisha Azam FC. Hawa wenyewe Simba hawana ubavu wa kumlipa milioni 70 Feisal. Hawana. Kwa sababu cha kwanza tuna nature moja. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, mtoto wa nyumbani. Na ndicho kitu ambacho kinachoharibu sana wachezaji wetu. Kuwachukulia poa. Licha ya kuwa nao wanatakiwa kuonyesha ubora waliokuwa nao.
Hatuwapi thamani.
Kwa sababu leo ukiangalia Feisal ameondoka Yanga Afrika na jina kubwa tu. Unataka kuniambia mshahara ambao kalipwa Yanga Afrika sana Azam? Azam umeona kiwango cha kuwa nacho Feisal ni kiwango bora. Wamempa mafao ya kutosha. Unaelewa vizuri? Sasa ni aheri. Unajua Azam kama ukiitumia vizuri kwa makubaliano ya mshahara ambao Simba wakulipi Yanga wakulipi, kwa sababu we ni mzawa, licha kuwa na performance nzuri, ni heri ubaki Azam. Licha ya kuwa Azam sio timu ya makombe. Azam wale hawana ubavu wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Sasa hivi ni ngumu sana. Yes, ni ngumu sana.
Mapema mno.
Nakwambia mimi hapa Azam haiwezi kuibiti Yanga wala Simba kuchukua ubingwa. Haiwezekani.
Ilitokea ile mara moja.
Kama anataka makombe Feisal, aende hizi timu mbili na ufahari mkubwa. Lakini kama ni pesa ya maisha yake na familia yake, afanye mambo ya maana, awe na discipline Azam FC, afanye kazi kwa ubora. Kila msimu thamani yake itapanda kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama anahitaji makombe aende Simba au Yanga. Lakini kwa hivi sasa nafasi yake ya kushaini zaidi, sijajua kama Simba wanaweza kumuofa milioni 70. Sio kweli. Huo ni uongo. Walishindwa kumlipa Luis Miquissone milioni 40 na ngapi? Ndio amlipe Feisal milioni 70, si uongo huu. Ila kama anataka makombe, naona kabisa sehemu sahihi, kwa sababu Yanga ashachezea, aende Simba Sports Club. Yaani uhakika wa namba nao 100%, sijaona mtu wa kumnyang'anya namba pale.
Ana namba yake ipo.
Yaani Feisal aende Yanga, namba anayo. Ila kitakachokuja kukosi ni kitu kimoja, Uhakika wa kucheza muda mwingi, kwa sababu unaweza kuanzia benchi au ukaanza kwa ukubwa na ubora kikosi Yanga Afrika. Lakini akienda Simba Sports Club, panga pangua, hakuna mtu akumtoa pale. Yaani yule Faisal chini kuna Deborah Fernandez Mavambo, kati kuna Yusufu Kagoma, juu kasimama amesimama Faisal Salum namba 10. Pamoto sana hapo babu. Na mimi natamani nione hii combination. Yaani nimuone Mavambo bingwa kupiga pasi za maana. Juu namuona pale nani Yusufu Kagoma mtu kazi. Lakini pale juu namuona Faisal Salum pale. Naona kabisa combination itakayosumbua ni hiyo pia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu cha kwanza wana spirit, alafu wana ubora. Wana kitu ambacho wanaweza kukuonyesha cha tofauti kabisa. Tena natamani ifikie hata dirisha dogo mtu aondoke kule. Lakini kama anataka maisha bora, awe na nidhamu Azam FC, awe na aendeleze ubora wake, si ndio? Anaweza akafanya kitu kikubwa sana na maisha yake binafsi akaenda. Lakini vinginevyo sioni Simba Azam za kumpa milioni 70 Faisal. Huu ni uongo, hamna. Hawana hiyo ubavu wa kumpa Faisal milioni hiyo. Hawana. Hawana. Yaani ya Simba mlipe milioni 70 Faisal, hakuna. Yanga wenyewe hawezi kumlipa milioni 70 Faisal. Kwani Yanga kuna mchezaji amelipa milioni 70 pale? Ndio aje alipe Faisal? Ah, we subutu. Hamna kitu kama hicho. Kwa karia yake kwa leo na baadaye, nidhamu, atulie Azam FC. Kama anampa kweli milioni 23, atulie Azam FC. Kwa sababu hata kama leo akienda Simba hawezi kumpa milioni 23.
Hawezi kuipata.
Hawezi kumpa milioni 23.
Kwa hichi kiwango ambacho amekionyesha.
Watamchukulia poa, si mtoto wa nyumbani. Kama kwa wanamchukua weka dhaya, jamani, Faisal anachukua milioni 23, risiti yake hii hapa. Milioni 23 alipo Mtanzania. Hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani, ni ngumu sana.
Kwa kumalizia kwenye hii interview nimechukua vitu viwili ambavyo kwangu na watazamaji pengine vikachukua attention kubwa. Umesema kwa sasa hivi hujaona mshambuliaji pale katika kikosi cha wekundu wa cha Yanga Afrika, lakini pia cha pili Simba wakishindwa kutinga katika hatua ya robo finali, basi viongozi wote wajiuzuru. Hebu kazia kwenye hili.
Yeah, ni kweli. Ili Young Africans washambuliaji mastrika watudhihirishie kwamba wao ni mastrika, waipeleke Young Africans nusu finali. Kwa sababu Young Africans kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania sio story. Na sioni timu ya kuja kuzidi Young Africans kwa siku za hivi karibuni kuchukua ubingwa kufikisha mara 30. Hawa wachezaji waliokuja safari hii wana kazi ya kuipeleka Young Africans nusu finali. Ndio maana nikasema kama kweli ni washambuliaji kweli, mimi nawapa kazi wanijibu kwa vitendo ambao kile chuma cha Mjerumani waifikisha Young Africans nusu finali. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa?
Kwa upande wa Simba, robo finali Simba sio story. Sio story hata kidogo.
Sio mafanikio.
Sio mafanikio. Sawa, ni hatua tu. Wanatakiwa wafike semi final na kuendelea. Wasipofika wajiuzulu viongozi.
Waachie madaraka.
Waachie madaraka, hawa deserve, kwa sababu watakuwa wameletea wachezaji ambao hawana sifa ya kucheza Simba Sports Club. Yes, watakuwa wameleta wachezaji ambao hawana sifa ya kucheza Simba Sports Club. Haya masuala ya kumsikiliza mchezaji yako Tanzania tu, na kwa asilimia kubwa yako Simba Sports Club, kwingineko hakuna.
Wengine
Nani anasikiliziwa kule? Wewe una ubora, watu wanakunyoa, ondoka. Makulubila sio kaondoka zake mwenyewe, kama jamaa, mimi naomba niondoke. Kina Dumbia
wameondoka.
wengi tu wameondoka, wengi pale. Gift Fred, wewe mwenyewe hapa, mimi namba kweli ninao namba hapa kweli. Namba mimi sina. Oya, mimi naondoka zangu washikaji. Shughuli shanikata. Kwa viongozi wa Simba watuthibitishie kama kweli ni viongozi, hii timu iende semi final, isiishie robo finali.
Mbali ya hayo.
Wajiuzuru.
Mwisho kabisa, kwa usajili uliofanyika, michezo ambayo imechezeka, unakiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pengine kikawa kikaleta matumaini kwenye huu msimu wa kombe la shirikisho, lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yeah, kwenye ligi kuu Simba ninaiweka nafasi ya pili msimu huu, naiweka nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza naiweka Young Africans. Hiyo bila kumung'unya maneno, Young Africans ninaiweka nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili Simba Sports Club ambayo msimu ujao huenda akashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ya nafasi ya pili. Nafasi ya tatu Singida Black Stars kama itaendelea kuwa na moto huu. Ila Azam FC kwa hiki ninachokiona kwa huu Rashid Chidi huyu, naona kabisa anatembelea choki muda wote ndio akamnyoa.
Bado Azam FC ukiangalia haonekani ni kocha ambaye amekuja kuleta kitu cha mabadiliko. Kocha ambaye amekuja kipindi cha mashindano, inabidi tuone falsafa ambayo imeleta muda huo huo timu imechange.
Shida Azam iko wapi?
Shida ya Azam, wao wenyewe Azam ndio shida yao.
Uongozi.
Uongozi wao. Shida ya Azam ni uongozi wao.
Unamalizaje ndugu yangu?
Uongozi bora utaleta wachezaji bora. Unaelewa vizuri? Like kama una uongozi ambao sio bora, itakuwa kama haya. Haingii akilini. Azam ingekuwa na viongozi bora wanaojua majukumu yao kweli. Kweli kabisa. Azam ilibidi ichukue ubingwa hata mara 5 mpaka safari wa ligi kuu Tanzania. Lakini kiko wapi? Kwa ni bora warudi kwenye njia ya mwanzo, walifanyaje wakachukua ubingwa? Ilikuwa ni fluke au kweli walikuwa na malengo na wakafanikisha? Lakini kama vinginevyo, msimu nafasi ya 3 Azam FC.
Shukrani sana.
Pamoja sana.